Nachoweza kusema, sijajiandaa kujibu kitu, lakini kifo cha dada yangu na leo pamoja na familia ni familia yetu sisi sote. Hii ni safari yetu sote, mwenzetu ametangulia leo, sisi wengine wote tunafuata. Lakini utanguliaji wetu wa mwenzetu, kwenye vitabu vya dini wanasemaga kwamba kifo ni mawaidha. Tujifunze na tuamini kabisa kinachotufanya sisi leo tuko wote hapa kwa sababu dada yetu alikuwa anaishi mawaidha. Sisi tunaobaki tunajiandaaje ili kesho na kesho kutwa tukiondoka ili watu waweze kuiga wema. Lakini haikuishia hapo tu, kifo chake kimekuwa ni mawaidha zaidi kwa sababu siku tatu nne tu nyuma naye pia alikuwa alitoka kumsindikiza mwenzie. Kwa hiyo unajaribu kuconnect matukio na kuona kabisa kwamba kifo kinazunguka na wewe muda wote na ni wakati wa kujiandaa. Unajua tunaishi katika dunia ambayo ina vitu vingi na vishawishi vingi, ukizingatia sisi pia kaka zangu, wasanii wenzangu wote na kila mtu ambaye msiba huu umemgusa. Ni jukumu letu sisi kuwa strong ili tuweze kuwatunza. Lakini la mwisho kabisa, tunajua kwa kiasi gani serikali yetu inafanya kazi kwa karibu sana na sekta zote, hususan sekta ya muziki. Ningetoa ombi kama nilivyoitwa kutoa kuweka ili kwa ajili ya wasanii, ningependa kutoa ombi kuitazama familia ya Mzee Zorro. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa sisi tunaoimba sasa hivi tumeanza tu kuimba kwa kuwaiga kazi zetu akina Banana, dada zetu marehemu. Lakini unaweza kukuta Mzee Zorro muda ambao yeye ame stand up na akahit, ni muda ambao hakuwa na sehemu ya kujifunzia, labda kama alikuwa anajifunza basi alikuwa anajifunza nje. Kwa unaona kabisa kwa namna moja ama nyingine familia ya Mzee Zorro imekuwa na mchango mkubwa sana katika huu muziki. Hata sisi ambao leo tunapata nafasi na wengine ambao tunapata nafasi, familia ya Mzee Zorro imekuwa inspiration ya kutufanya sisi leo tupende muziki, na kwa jinsi walivyojitunza na kuheshimu watu imetukusanya leo hii hapa kuja kumsindikiza dada yetu katika siku ya mwisho. Kwa mimi naamini serikali yetu kupitia waziri mwenye dhamana ya sanaa, michezo na burudani na viongozi wote, makatibu mkuu, ikimpendeza hata mama yetu kipenzi pia, waangalie jinsi ya kufanya katika familia ya Mzee Zorro. Nisiongee sana, naomba niishie hapo. Asalamu alaykum.
Kiongozi wa jumuiya.